Mkuzi wa soka Hamis Kabwe, mara baada ya neema za Mungu mwenye nguvu kutuneemesha kushuhudia mechi zote nane za NBC Premier League leo. Kwenye hizo mechi nane, Simba Sports Club na Young Africans ni miongoni mwa timu zilizokuwa zinatizamiwa zaidi kutokana na kile ambacho wanakipigania kwa maana ya kikombe cha msimu huu. Kabwe, kwema?
Kwema, vipi ndugu yangu?
Shwari. Ushindi wa Yanga una mashaka?
Hmm?
Ushindi wa Yanga una mashaka?
Kivipi sasa, kwenye eneo lipi?
Kuna namna watu wanasema refa hajafanya fair, pengine refa angefanya fair, Azam wangekuwa na tempa ya kufanya mechi iishe kama walivyokuwa wanahitaji.
Of course yes. Kuna eneo ambalo refa amefanya makosa, lakini kuna eneo ambalo Young Africans leo alikuwa bora sana. Nafikiri moja kati ya mechi ambayo ilikuwa na expensive performance kwa Young Africans ilikuwa ni leo dhidi ya Azam FC. Moja kati ya mechi bora sana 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 kwa Yanga, Azam FC. Pengine Ahmed Arajiga asingetoa ile penati, ambacho kingetrendi hivi sasa ilikuwa ni performance bora ya Djigui Diarra, performance bora ya Max Nzengeli, performance bora collectively ya Young Africans as a team. Lakini pia kwa upande wa Azam FC ambacho kingetrendi ni namna gani ambavyo walivyotoa game ngumu kwa Young Africans kuanzia first half. Yaani ulikuwa unaona kabisa Azam FC wanaitaka mechi. Sio vizuri, tofauti na matarajio ya watu wengi kwamba Azam FC wanaweza wakaingia wakiwa wamerelax, wakiwa wamejiachia, kwa sababu nafasi ya kucheza mashindano ya shirikisho msimu ujao wanayo mkononi. Sio vizuri, lakini wako kwenye fainali ya kombe la TFF. Kwa hiyo wangefocus zaidi kufikiria kufanya vizuri kwenye kombe la TFF kuliko kumkazia Young Africans. Lakini leo tumeshuhudia mabadiliko makubwa sana ya mchezo wa mpira wa miguu. Yanga anashinda, unasema exactly alistahili kushinda hii mechi. Kila mchezaji ulikuwa unamuona anajitoa. Lakini leo nimependa selection ya kikosi cha mwalimu Abdulhamid Mwalimu. Moja kati ya vitu ambavyo nilikuwa sivielewi kutoka kwake ilikuwa ni kitu ni namna ambavyo amekuwa akipanga wachezaji wake hasa kwenye eneo la ushambuliaji. Mimi nilikuwa sivutiwi na namna ambavyo alikuwa akimwanzisha Prince Dube kwenye eneo la ushambuliaji peke yake. Si mna vizuri? Ambacho nilikuwa naamini ni bora na Young Africans wanakihitaji zaidi ni kucheza na washambuliaji wawili. Ambacho nilikuwa pia nakiamini ni kwamba Aurelio Depu hawezi kukaa benchi
Then Dube aanze.
alafu Dube aanze, wakati Aurelio Depu ndio finisher mzuri kwenye kikosi cha Young Africans kuliko hata Prince Dube. Na kweli nafikiri mwalimu baada ya kuona mechi iliyopita ya Azam FC pale Mwanza, combination ya Depu na Prince Dube ilileta na ndi vitu chanya sana mpaka ikasababisha red card ya Yoro Diaby. Leo akaamua kuianzisha na akaiacha mpaka mwisho. Hata substitution unaona ilibidi amfanyie Allan Okello, lakini Dube na Depu walibaki. Kwa nini? Kwa sababu Prince Dube ni moja kati ya washambuliaji ambao wana uwezo wa kucheza na wenye sifa tofauti kabisa zaidi ya moja. Yaani ni strikers. Na watu hapo waelewe. Unajua unaposema strikers watu wanajua ni mshambuliaji wa mwisho. Kuna center forward na strikers. Strikers wanacheza pembeni kwenye mapembe yale ya box la timu pinzani. Ana uwezo wa kucheza mule pembeni. Na ana vitu vingi, skills nini. Sio vizuri eh? Ana hivyo vitu. Center forward ndio kama vile Aurelio Depu. Kazi yake ni kusimama pale, kuskomwekeeni, mtengezeni nafasi, afunge magoli. Kwa hiyo alihitaji hicho kitu, na Dube kwa sababu technical ability yake ni kubwa, uwezo mkubwa wa kiufundi. Unajua alikuwa anauliza maswali magumu sana Sadio Kanouté pamoja na Himid Mao Mkami nyuma ya migongo, kama ulikuwa unaona yeye pamoja na Allan Okello. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri leo ilikuwa ni expensive performance kutoka kwa Young Africans kwa sababu walihitaji kumaanisha, na wala mimi siwezi kushangaa kwa sababu Young Africans ni serial winner. Pale ambapo wanapohitaji mchezo Young Africans wata show up kwa sababu ni timu kubwa.
Hapo hapo kwenye ukubwa wa Simba pia umeshuhudiwa mjini Morogoro, mji kasoro bahari. Simba Sports Club ameshinda goli 3. Baada ya ushindi wake Naona kama tempa ya baadhi ya watu imeshuka kwa sababu waliamini Young Africans atasimamishwa na Azam, then Simba akishinda leo mlolongo unaenda hivi. Performance ya Simba then tuje kuona bado lesi za ubingwa zipo kwa matumaini yale makubwa kabla ambavyo Young Africans hajakutana na Azam leo.
Na kama kuna mechi ambayo nafikiri Simba walikuwa wana matumaini nayo na angalau ingeweza kutoa mwanga wao kuwa mabingwa, basi ilikuwa ni hii mechi ya Azam FC. Azam FC ndo wamechezea goli tatu. Kuna TRA, kuna JKT Tanzania. Nikiangalia fomu ya JKT Tanzania hainionyeshi kwamba wanaweza wakamsimamisha Young Africans. Msimu huu tu kaishachezea mara mbili. Nikiangalia TRA angalau wao wanaweza wakapambana, labda wakapata angalau hata sare. Kitu ambacho kwa Young Africans ukiangalia kwenye goal differences wana magoli mengi zaidi kuliko Simba. Sio vizuri?
Sare na walinda.
Kwa hiyo sare inawalinda. Kwa hiyo hakuna mechi nyingine ambayo mimi nikiiangalia ambayo inaweza ikatusurprise kama Yanga watauma meno kama walivyouma meno leo. Kama kuna timu inaweza ikawasimamisha kati ya TRA ama JKT Tanzania. Yoyote ambaye anaweza kumsimamisha Young Africans hii leo kuanzia sasa kati ya JKT ama TRA, basi inawezekana ikawa ni sare, lakini sio kufungwa.
Kwa hiyo unamtawaza Yanga kuwa bingwa msimu huu kwa kile ambacho unaongea.
Na hii ndio ilikuwa final day ya Young Africans kukamilisha safari yake ya ubingwa wa tano msimu huu kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, kwa sababu ni timu chache sana zenye uwezo wa kuuliza maswali magumu. Sijui vizuri, ni timu chache sana zenye uwezo wa kuuliza maswali magumu kwa Young Africans ama kwa Simba Sports Club. Na timu hizo yawezekana ni timu mbili tu kwenye ligi yetu, Azam FC, Singida Black Stars. Ila timu nyingi zilizobakia in terms of quality ni ngumu sana kuwauliza maswali magumu Young Africans au Simba Sports Club, hata kama wakiwa wabovu kiasi gani. Mfano, leo umeiona performance ya Mtibwa Sugar. Umeiona vizuri performance ya Mtibwa Sugar, haswa first half. Ile ni performance ambayo Mtibwa Sugar walipaswa kuanza kuionyesha tangia msimu unaanza. Yaani ile performance unayoona pale walipaswa kuonyesha tangia msimu unaanza. Yaani kama Mtibwa Sugar angecheza vile na timu zenye level ya kati ambazo wanalingana nazo uwezo, obvious kuna uwezekano mkubwa wangeweza kubaki Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini leo wame show up dhidi ya Simba, Simba ambayo ukiangalia wanawazidi quality mbali mno. Yaani wakati wao wanashambulia tu bila mpangilio, wao wanachagua moments. Wakienda wanakuweka. Wewe una panic. Ukipanic unazidi kushambulia, wanakupiga chuma ya pili. Wanaendelea kumanage mchezo. Wewe unaendelea kupanic, mwisho wa siku unajikuta umekata tamaa, wanakuweka la tatu, shughuli imeisha. Kwa hiyo aina ya mechi kama zile ndio tulikuwa tunazihitaji tangia msimu unafanya nini? Unaanza. Lakini watu wanakuja ku show up tayari ligi ishafanya nini? Ligi ishaisha, kitu ambacho kwangu mimi nafikiri ni kigumu sana kuweza kuona kwamba tunapata labda ule ushindani halisi na kusema kwamba bwana huyu leo kapata ushindani ambao inawezekana akadondosha alama. Kwa kwangu mimi ni timu mbili pekee ambazo zinaweza zikaenda toe to toe labda na Yanga na Simba kama hivi Azam FC. Azam FC ukiacha kufungwa magoli matatu, eneo ambalo limewaangusha na limewadondoshea morali ni eneo ambalo Arajiga ameenda kutoa ile penati. Haikudeserve kuwa penati. Kwa kifupi, Arajiga aliwa disappoint.
Manake Arajiga ndo kama amewadisappoint Azam.
Yes, kuna eneo aliwapunguza hata ile morali ya upambanaji. Kwa sababu unaongozwa goli mbili na Young Africans. Ni Yanga, sio JKT, sio TRA, sio ukishaongozwa goli mbili hakuna haja tena ya kutumia nguvu. Sio vizuri? Kwa uhalisia ni kwamba baada ya lile goli la pili, baada ya ile penati ya Ahmed Arajiga, shughuli ilikuwa imeishia pale.
Ninachotaka kukisikia, nimekusikia unazunguka zunguka Kabwe, sijakuzoea hivyo. Young Africans kwa mechi zilizobakia Ni bingwa?
Sasa kwa jamani nimesema nini hapa?
Bingwa
Hajasema bingwa kaza Yanga, Simba, Singida, Toto.
Ni bingwa. Nimekwambia hivi, hakuna timu yoyote ambayo inaweza ikaenda toe to toe na Simba na Yanga zaidi ya Singida na Azam FC.
zaidi ya
Hao waliobaki wote kama watapata ushindi ni sare. Wewe si nimekwambia hapa.
kwa umemtawaza rasmi Young Africans bingwa
Young Africans, yani mechi ya mwisho, narudia tena kusema, labda huyu hajanisikia. Mechi ya mwisho ya ushindani ya Young Africans ilikuwa ni ya leo.
dhidi ya Azam FC.
Labda nimuelezee vizuri. Dhidi ya Azam FC, na ndio mechi ambayo watu wengi tulitamani kuiona, na ndio mechi ambayo watu wengi walitamani kuiona kwa sababu ni mechi ambayo ilikuwa ina mvuto, ushindani na kila kitu. Lakini baada ya hapa dhidi ya TRA, haya yatakuwa ni maajabu ya mpira.
Simba wajaribu msimu ujao.
Simba wajaribu msimu ujao, hayo ya JKT Tanzania, Simba wajaribu msimu ujao. Na nishakwambia kwamba ligi yetu sisi ni dhaifu. Always nakwambia kila siku hilo swala.
Kwa kusema ligi ya mafarasi wawili.
Sura vizuri. Yaani huwezi, yani huyu anataka kutengeneza mazingira ya EPL, yani Bournemouth kumsimamisha Manchester City. Hakuna hicho kitu. Au Everton kumsimamisha Manchester City, hakuna. Timu tu ambazo zinaweza zikamsimamisha Yanga na Simba kwenye ligi yetu ni Azam na Singida. Nje ya hapo, hao wengine wote ni huko mikoani. Tena Yanga hawahitaji matokeo, ila kama wakiwa wanahitaji matokeo, Simba na Yanga hakunaga wa kuwasimamisha. Hiyo nakwambia, iwe wabovu iwe wazima. Trust.
Tunakubaliana ligi yetu ni ya watu wawili, Simba na Yanga.
Ipo hivyo, na kila siku nasisitiza tena, ligi ni ya farasi hawa, ni Simba na Yanga.
Wawili.
Yanga yuko juu hata kwa alama moja. Kama kuna mechi zinafatana ni za kawaida zenye level ya kati, isahau kuhusiana na ubingwa. Kama Simba yuko juu, mechi zinazofuatana ni za kawaida, sahau kuhusiana na nini? Na ubingwa. Kwa hiyo huo ndio uhalisia. Kwa hiyo mzee baba, narudia tena kukwambia kwamba TRA JKT Tanzania kumsimamisha Young Africans, kaka, yatakuwa ni maajabu ya dunia, ni kama ngamia kupenya kwenye tundu la sindano.
Amissi Kabwe, mimi tubakie kwenye engo ya waamuzi. Waamuzi wetu kadri ligi inavyoendelea kutamatika wanakuwa na makosa. Huyu Arajiga inasemekana alishia kufungiwa kimya kimya. Leo kakosea kwenye mechi kubwa dhidi ya Azam. Taswira yetu kwa waamuzi wetu, kipi kinawasibu mpaka sasa?
Sijui. Ukiniuliza mimi, yani mpaka sasa sijui. Ukiniuliza kwamba kitu gani ambacho kinawasibu waamuzi wetu, binafsi sijui. Kwa sababu kuna baadhi ya makosa wanafanya mengine, yani huwezi kusema ni ya kibinadamu, ni ya makusudi. Yani mtu anakuwa sasa afu watu wanalia kwamba eti waamuzi wetu wakachezesha AFCON, wakachezesha World Cup.
World Cup
Mimi nakwambia juzi nilikuwa namwangalia yule, jana nilikuwa namwangalia yule Jalal alicheza mechi ya Simba na Yanga hapo na ndi hapo Meja Jenerali Isamuhyo.
alicheza mechi ya Simba na Yanga. Benjamin Samuel.
Amecheza mechi ya Ureno na ndi na wale Uzbekistan. Mfano mechi ya Argentina na Austria imechezeshwa na mwamuzi Amin Mohamed, na aliwahi kucheza pia kuja kuchezesha mechi ya Simba na Yanga Benjamin Mkapa. Unamkumbuka vizuri?
Mechi ya kwanza ile.
Sasa ukiona waamuzi kama wale wanacheza zile mechi kubwa unasikia wivu, unaona waamuzi wa wenzetu wanapata hizi fursa wanachezesha. Sio kwamba wao hawakosei. Sio vizuri, ndio maana kuna baadhi ya matendo pia hayaaminiki kwenye nchi zao. Sio vizuri. Lakini kuna eneo hata wewe mwenyewe ukiwa unaangalia mechi zao wakiwa wanachezesha, unaona kabisa hawa jamaa wako serious. Sio vizuri. Kwa mfano mwamuzi wetu sisi bora kabisa kwenye nchi ndio tulikuwa tumempa cheo Ahmed Arajiga. Lakini Ahmed Arajiga ana makosa ya wazi, yanaonekana kabisa kwamba huyu hafai kuwa mwamuzi bora. Sio vizuri. Yaani hafai kabisa kuwa mwamuzi bora. Hafai kabisa. Kwa sababu kuna eneo anafanya makosa ya wazi ambayo sometimes yanagharimu timu ambazo kiuhalisia unakuta zimefanya uwekezaji. Lakini pili, sisi kama wapenzi wa mchezo wa mpira wa miguu, mechi ya Yanga leo na Azam FC ilikuwa ni mechi bora sana. Yaani kuna muda ulikuwa unaangalia ushindani, Yanga wanakuja, Azam wanakuja, Yanga wanakuja, mpaka una enjoy unasema ndio mechi ambazo tunazitaka sisi tuzione. Alafu anakuja yeye anaenda kutoa penalti ya hovyo, inawashusha morali ya Azam FC. Matokeo yake game inaishia pale, wanapigwa chuma ya tatu, shughuli imeisha. Sasa unaona kuna maana gani ya kuwa na mwamuzi wa namna hiyo?
Amiska
Si anazingua, mwisho wa siku unaona ingekuwa mara moja hapo sasa mechi ya Azam na Simba kawanywa mbili tena za wazi, unaona Hii mbona ilistahili kuwa penalti?
na Simba. Kawanyima Simba penalty.
Sasa mimi huku ndo naona ile ilistahili kuwa penalti tena wazi. Unajua bora hata angekuwa aone, anaona hivi tukio linatokea. Sasa sometimes mimi naona kama waamuzi wetu ni wao wanazingua. Yaani kuna baadhi ya vitu inawezekana vinafanyika nje ya makosa ya kibinadamu. Hayawezi kuwa makosa ya kibinadamu. Kuna vitu vinafanyika nje ya makosa ya kibinadamu. Huo ndio uhalisia.
Kipindi bodi ya ligi wametangaza waamuzi hawa, nilipita kwenye peji mbalimbali za wachambuzi. Wengi walikuwa na mashaka na uwezo wa waamuzi, wakaandika kwamba tunaomba kwenye mechi ya leo msiwe waamuzi wa kutamkwa sana na kuchambuliwa sana, tuchambue ubora wa mchezo husika. Tumekuja tunachambua waamuzi sasa.
Halikwepeki. Swala la waamuzi halikwepeki. Swala la waamuzi ni mara chache sana. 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 Napambana mimi kama kuna kitu ambacho nakipambania ni kutafuta waamuzi bora kwenye ligi yetu. Na nawafuatilia,
Na tunatoa wapi sasa?
ni ngumu.
Kipi cha kufanya?
Lazima wasimamie uweledi. Yaani wawe na uweledi, yani lazima wawe na uweledi. Hakuna kitu kingine ambacho wanaweza wakakifanya waamuzi wetu bila kuwa na uweledi. Lakini wakiendekeza mapenzi na kutaka kuwaridhisha watu, wanafeli. Sio vizuri, wanafeli. Kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja. Sio kwa faida ya Yanga wala sio kwa faida ya Simba, kwa faida ya ligi yetu. Tunataka ligi yetu iwe na ushindani. Hivyo usikii raha kuona ligi za wenzetu zina ushindani. Kuna timu 5 mpaka 6 zinagombania ubingwa. Kuna timu 4 zinagombania, ndio raha hiyo. Sio vizuri. Lakini sio huyu anachukua ubingwa kwa sababu ya kunufaika na maamuzi ya waamuzi fulani.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba huu mzizi kukata, kamati ya waamuzi ijitafakari na waamuzi wao.
Inawezekana kabisa, inawezekana labda wanaowateua, wanaowafundisha nao kuna eneo hawafanyi sawa sawa, ndio maana hao wanazidi kuwa hivi. Kwa sababu kwa nini hawabadiliki? Kama kufungiwa wanafungiwa. Kwa nini hawabadiliki?
Wengine mpaka kimya kimya.
Mpaka wengine tena, kama huyu ndo alifungiwa kimya kimya. Aliwahi kutoa penalti ya mchongo ile ya Libasege, unakumbuka ile?
Mara mbili mtawaliwa.
Aliwahi kutoa penalti ya ovyo. Lakini watu kulinda hadhi yake, kuilinda hadhi yake wakamfungia kimya kimya. Lakini bado ameendelea kufanya makosa. Ndio tunategemea uwe mwamuzi bora. Alafu unaenda kutoa vitu vya ovyo ovyo. Na watu wafikiria. Unajua kwa nini watu wanazungumza? Kwa sababu watu wanategemea sasa, huyu kapewa hii mechi huyu. Wafikiria watu wanasema huyu kapewa hii mechi atafanya makosa. Alafu kweli kaenda kafanya makosa.
Kwa haikupeki kwake yeye kwa makosa.
Yaani haikwepeki. Yaani kuna eneo lazima wa prove watu wrong. Lakini ameshindwa ku prove watu wrong. Ameshindwa kabisa. Trust me, kama ndio muamuzi wetu bora yule, hapana, tuwezi kufanikiwa.